We wadaku, welcome back to my YouTube channel. Nataka muone hii video vizuri mpaka mwisho. Hii ni kanisa gani yenye inafanya mkufi masturbation? Hata kufanyisha mkufi masturbation si shida. Mahali shida yangi inakujia ni wanatembeaje, wanafungua mkufi mpaka mkufi kule ndani anasimamisha kadudu yake, alafu anamfanyia masturbation, alafu mkufi anamwaga. So kumaanisha huyu mkufi hakukuwa amekuwa mkufi, si ndio? Kwa sababu tell me, unajua Kenya, mimi nikipata tu mtu wangu yoyote ako kwa hiyo kanisa, God forbid, namfukuza. I can't allow kanisa kama hiyo. Imagine mkufi amerest, amepumzika kwa yale amepitia mengi ya duniani, ameshaondokea yeye, ameenda kupumzika na amani. Mkufi amekaa mochari vizuri. Mkufi amesharudishwa nyumbani ili sasa mkufi azikwe. Before mkufi azikwe, wanafanyia mkufi masturbation. Wanafungua mkufi, wanadara mkufi, wanakisi mkufi, wanadaradara hiyo mboro ya mkufi mpaka mkufi anasimamisha akiwa mkufi, alafu to make matter to be the worse, mkufi anamwaga sperms nani zikitoka zinamwagika kumwagika nani. I'm like damn, rada ni gani? So huyu mkufi ni kama ni ule mkufi according venye hiyo kanisa iko, yani ni ile kanisa kama inakaa kama Legio Maria, Legio Misambwa. Unajua hizi kanisa most zinapatikananga kwa Wajaluo. Ukienda kwa Wajaluo kama Israeli Osodonjo iko na hiyo tabia. Uko Legio Maria iko na hiyo tabia. Kuna hii kanisa inajiitanga Mzambia, sijui Msambianga na Msambwa kwa something hapo niko kwa Wajaluo. So napata ndio wale Wajaluo wanakuanga na hiyo traditional. Wanakuanga na hiyo traditional ya kufanya mambo kama hiyo. Unapata, unajua Mjaluo ni mtu mwenye mkufi anaweza kukufa, wakamtoa kwa kaburi usiku, wakalazimisha mwanamke kulala na maiti ama mwanaume kulala na bibi yake. I'm telling you, hii ni true. Mjaluo anaamusha mkufi, unapata mkufi anaamuka, mjulubengi imeamka hivi, mwanamke anakalishwanga hapo na washosho, alafu anatoa mkufi kwa kaburi, no, not kwa kaburi, kwa sanduku. Mkufi analalishwa kwa tebo ambapo kwamba watu wote wanakuanga wameenda nje. Sasa kwa ile nyumba kuna kuanga na duguga na dushosho. Sasa tunataka kuona vile wewe unadara mkufi wako. Kama ni mwanaume unadara mkufi, unadara mkufi vizuri, unafika hapo chini kwa makagari, unainua juu, unadara, unalamba hiyo mjulu bengi venye ulikuwanga unalamba hiyo mjulusi akiwa ako hai mpaka anasimamisha mboo. Mboo unaona tena tu kukua ngumu, kukua ngumu, kukua because pale malala kwanga amelala anakuanga na kale ka feelings kakudinyana, lakini sasa ni nguvu yenye hawezi. Hasa unaona yale maguka wanaongea kwa masikio, yani anasikia. Umenipata? So wanaambia mwanamke toa suruali, mwanamke anatoa suruali. Akishatoa suruali alafu anakaa juu, mwanamke anakaa juu kwa mwanaume, alafu anatingisha kiuno mpaka huyo mkufi anamwaga, anamwaga. Sasa unachukua kitambaa, vest towel, unachemsha maji, unapanguza mbaba wako, unampaka Vaseline, unamvalisha boxer, alafu ndiye anarudisha kwa jeneza, alafu anazikwa. So anakuanga amezikwa akiwa ako sawa. Aya, kama ni mwanamke, maanake tunaongelelea kwa Wajaluo, na hii tabia most iko kwa Wajaluo, ndio anakuanga na hizi misambwa. Sasa ukienda pale kwa wanawake, sasa si ni bibi yake amekufa, ukotushwa ni bibi yake amekufa. Sasa bibi atapelekwa mochari kama kawa kama dawa. Akisharudishwa kwa mochari, unajua utakuwa umemiss. So mboo itakuwa imesimama. So wakati wanatoa mkufi wako kwa sanduku, wakishatoa mkufi wako kwa sanduku, tukuka shosho tunakaa pale tunakuona wewe unapanua tu mkufi wako miguu.
Venye mlikuwa mnakulana mkiwa kwa nyumba, alafu unaingiza, unamwaga. Unajua kwa mwanaume it's not easy, it's not hard. Kwa mwanamke ndio hard. Why? Kwa sababu ule mwanaume amelala, hashiki, akushiki, akufanyi chochote, yeye amelala tu pale. Sasa wewe ni kupambana. Na mwanaume yeye hana shida. Yeye wakati tu mwanamke tu ameinua amepanua hivi, kwa sababu kule kwa moko anakuanga wameosha hiyo kasusu imeng'ara. Sasa pia wewe sasa unapitia tu, unaweka tu hivi ni inaingia. Una pump na unamwaga. So unaona mwanaume hakuangi na big deal kama mwanamke. Sasa kwa hii kanisa hii inakaa Legio Maria ama inakaa Elijah Misambwa. Hii ni kama ni ya Elijah Msambwa. Kwa sababu tell me, wanarukaruka kwa sanduku hivi. Ni wale watu wanasema Siraelo sodonjo, Siraelo sodonjo, Siraelo sodonjo, Siraelo sodonjo, ndio hao watu. Ndio hao watu wa Legio Maria. Kuna Legio Maria, kuna Elia Msambwa, Joshua Msambwa, ama sijui kuna nani, Yona Msambwa, kuna Msambwa, eh? Wale wanarukanga kwa barabara. Sasa ndio hao. Yaani mnaruka mkufi. Hatari. Hatari. Ndio naambia Wajaluo kimili na kuanga kali kwa Wajaluo, alafu Wateso. Pia Wateso wako hivyo. Lakini Wateso si sana kaa Wajaluo. Waluya hawalalangi na maiti. Nyie mnasema Waluya analalanga na maiti. Yes, kwa nyumba. Lakini watu wote wakiwa hapo. Mkufi akiwa kwa sanduku yake, kwa nyumba yake amelala, na nyinyi mko hapo mnangoja mkufi. Mnanipata? Are you getting me? Are you getting me? So uchawi sirilo. Mimi nawaambia tu. Sina ubaya.